Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kwa siku ya leo basi tutazame zile sababu zilizosababisha Simba Sports Club kuamua kusajili Wabrazili. Sababu ya kwanza kabisa ni Simba Sports Club kutaka kuendelea pale ambapo iliishia msimu uliopita wa klabu bingwa barani Afrika. Simba iliishia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lengo lao kuu ilikuwa ni kufikia katika hatua ya makundi tu, lakini lengo hilo lilipitwa, kwa maana kwamba walifikia katika hatua ya robo fainali. Lengo lao pia ni kufanya vema kwenye michuano hiyo msimu huu wa 2019-2020. Kama lengo ni hilo, haiwezekani ikawa na wachezaji wale wale iliyokuwa nao msimu uliopita ambao walibahatika kufika nao robo fainali. Hivyo Simba ilikuwa ni lazima waingize wachezaji wengine wapya wenye viwango vya juu zaidi kuzidi wale waliokuwa nao. Lengo lao kuu msimu uliopita ilikuwa kufikia hatua ya makundi tu, lakini wakafika robo fainali. Hivyo wanatakiwa waende mbali zaidi msimu wa 2019-2020 katika klabu bingwa barani Afrika. Sababu ya pili ya Simba kusajili wachezaji kutoka Brazil ni dau kubwa la wachezaji wa Kiafrika ambao viwango vyao ni kama vile vinafanana. Kuna tatizo kubwa sana kama vile la kukomoana kwenye soka kwa vilabu vya Kiafrika, hususan linapokuja suala la usajili kwa wachezaji walioko kwenye mikataba. Taarifa zinaeleza kuwa Simba iliwakosa baadhi ya wachezaji wazuri iliyokuwa ikiwataka baada ya kutajiwa dau kubwa zaidi, hivyo ikaona ni bora kwenda zake kuchukua wachezaji huko ambao soka lao na viwango vyao vinalandana na uwezo wao ni mkubwa. Haina ubishi kwa sasa, soko lipo kwa wachezaji wa Amerika ya Kusini ambao kwa thamani ya pesa inayonunua mchezaji wa Kiafrika unapata mwenye kiwango cha juu zaidi ya hao wa Kiafrika. Sababu ya tatu Simba Sports Club kuwasajili wachezaji wa Kibrazili ni kuwa Wabrazili wanaendana na falsafa ya soka la Simba Sports Club. Kiasili Simba Sports Club ina falsafa yao ya soka ambayo inafuata tangu ilipoanzishwa mwaka 1936. Ni soka la chini kwa chini, pasi fupi fupi na kufanya mashambulizi mengi zaidi kuliko kuzuia. Ndiyo maana hata ikishinda, kama haikucheza kwenye mfumo uliozoeleka, wanachama na mashabiki wake bado hawataridhika kamwe. Ni kama vile Simba Sports Club haikupotea kusainisha wachezaji kutoka huko nchini ya Brazil ambao soka lao ni sawasawa na lile la Simba. Sababu ya nne ni kutibu mapungufu ya mechi za kimataifa ambapo Simba Sports Club pamoja kufanikiwa kufika katika hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa na mapungufu mengi mno kwenye idara ya ulinzi. Ilikuwa inaruhusu mabao mengi mno hasa kwenye mechi za ugenini. Ikumbuke tu kuwa ilitundikwa magoli 5-0 na AS Vita, ikatandikwa tena kipigo cha magoli 5 na National Ahli, ikaenda tena kwa JS Saoura kule nchini Algeria ikapigwa 2-0 na 4-1 dhidi ya TP Mazembe kule nchini Kongo. Ukiangalia mabeki wawili waliosajiliwa, Gelson na Traore, ni warefu na wakakamavu, lakini pia kocha mkuu Patrick Aussems alisema kuwa anataka mabeki wenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi na sio kubutua. Kwa hilo sio la kuuliza kwa mabeki kutoka nchini Brazili, hilo wanaliweza vizuri. Na sababu ya tano na ya mwisho ni Simba Sports Club kufuata nyayo za ndugu zao Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Inawezekana viongozi wa Simba Sports Club walichungulia na kumegewa siri ya mafanikio ya Mamelodi Sundowns katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, timu hii kutoka nchini Afrika Kusini ambayo ina wachezaji wengi kutoka Amerika ya Kusini na kusababisha timu hiyo kuweza kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita wa 2017-2018. Siri ya mafanikio kwa timu hiyo ya Afrika Kusini Mamelodi Sundowns ni kuwepo baadhi ya wachezaji kutoka Amerika ya Kusini kama vile Leandro Gaston kutoka Uruguay, Ricardo dos Santos kutoka Brazil, Emiliano Tade kutoka Argentina na Jose Meza kutoka Venezuela, lakini pia yupo Russell kutoka New Zealand. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa na timu hii ya Mamelodi Sundowns huko nchini Afrika Kusini na kusababisha timu hiyo kufanya vizuri. Hivyo Simba wamefuata nyayo hizo ili na wenyewe iweze kufanikiwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara na ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu 2019-2020. Basi hizo ndio sababu tano ambazo zinasababisha Simba Sports Club kusajili wachezaji kutoka Brazil ambao wana vimo virefu na uwezo mkubwa. Wewe mdau wa sports una maoni gani? Hebu dondosha komenti yako hapo ili tuweze kwenda pamoja juu ya sababu hizi tano za Simba Sports Club kusajili wachezaji kutoka Brazil. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, kama bado hujasubscribe basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, Na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili tuweze kuwa pamoja kila wakati tunapoweka video mpya uweze kupata notification. Asante sana.